Habari za muda huu ndugu Pioneer, na natumai nyote wazima wa afya. Leo kwa mara nyingine tena tumekusogezea makala hii ambayo inaeleza ni namna gani ya kuweza kuappeal wakati unapoletewa ile nafasi ya mara ya pili ya kuweza kuweka taarifa zako sawa baada ya kipindi kirefu sana kuwa akaunti yako imesitishwa au ipo under review, maanake core team hawajaithibitisha moja kwa moja, kwa sababu tumeona kwamba pioneer wengi kwa sasa ndo wanapata hiyo option ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukasema kuna haja ya kuweza kutengeneza video ambayo itaweza kuwasaidia. Kwa hiyo katika video hii tutaweza kusolve hali ambayo ni mtu ambaye aliandika taarifa zake vibaya kwenye kujaza fomu ya KYC. Manake namaanisha kwamba majina yake aliyosajilia kwenye Pi yapo sawa na majina yake ambayo yapo kwenye kitambulisho chake. Kwa hiyo majina hayakukosewa, spelling zote zipo sawa. Lakini shida ilikuja kwenye ujazaji wa taarifa, aliandika majina mengine tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, wakati wa kufanya mchakato wa KYC, akaunti yake ikaingia kwenye hali ile ya kuwa under review au tunasema pending. Kwa hiyo baada ya kipindi kirefu amepewa nafasi ya kufanya kwa mara ya pili, yani kuapili kwa mara ya pili, aweze kutoa sababu za kwa nini akaunti yake imekuwa na majina tofauti. Kwa hiyo kwenye changamoto hizi kila mtu atakapopata, kwa wale ambao kwamba alikwama kwenye KYC, ataletewa kwa aina yake. Usitegemee kwamba kuona mwenzako ameletewa hivi na wewe utaletewa mfumo huo huo. Kwa hiyo utaletewa kwa aina yako. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi ni kwamba angalia video hii uweze kuona hatua ambazo kwamba zinatakiwa zifuatwe. Halafu once utakapopata appeal yako utakapoletewa, kwa hiyo sasa wewe utafungua mle ndani uweze kuona kwamba shida ni nini ambayo unatakiwa kuweza kujibu au kufanya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utamtafuta kiongozi ambaye anaweza akakusaidia kukuandalia ujumbe mfupi na wenye kueleweka kutokana na changamoto yako ambayo kwamba imekusibu. Na hizi zipo nyingi sana, kwa sababu tunajua ili akaunti yako iweze kuthibitishwa kwenye akaunti ya Pi ni lazima majina yako yawe sawa sawa na kitambulisho chako. Lakini pia vile vile core team walisema kwamba kama ikitokezea kwamba kutakuwa kuna minor error, yani zile spelling au tahaja wanaita wenyewe Kiswahili kigumu, kwa hiyo zikiwa zimekosewa basi unaweza kubadilisha. Unaweza kubadilisha na kuweka na kuappeal. Kwa hiyo sasa once utakapofanya KYC bila kuweza kuappeal kabla, KYC yako haiwezi kufuzu. Kwa hiyo msiache kufuatilia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Inawezekana ikawa hii changamoto haija kukuta wewe lakini ikamkuta mwenzako. Kwa hiyo sasa tuende kwenye changamoto tuone ni namna gani inasolviwa.
Kwa hiyo kitu ambacho kama tutakifanya ni kwamba utafungua application yako ya Pi browser, utakliki kwenye sehemu ya KYC. Ukisha kukliki utasubiri ikiwa ina load. Ikumbukwe kwamba huko ndani unapokwenda kujaza taarifa zako, ukifika sehemu ile ya kuweka message, ule ujumbe kwa ufupi, unatakiwa uandike herufi zisizozidi Kwa hiyo kisha kufunguka kama hapo, utakliki kwenye sehemu ile iliyoandikwa more details, alafu utakuja kukliki sehemu ya appeal.
200.
Ukisha kukliki sehemu ya appeal, sasa utakutana na shida yako ambayo kwamba ilisababisha akaunti yako iweze kuwa under review kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kama hapo inaonekana huyu kwamba yeye ameambiwa kwamba ni majina tofauti. Kwa kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba yeye alikuja kuandika majina tofauti wakati wa kujaza fomu yake, lakini majina yake na kwenye kitambulisho chake yapo sawa. Hapa chini kuna sehemu ya kuandika ujumbe, unaweza ukautayarisha mbali, halafu sasa ukaja kuweka hapa tayari kwa ajili ya kuja kufanya ile hali ya kuweza kusubmit. Kwa hiyo kama huyu sisi tulichokiandika ni kwamba taarifa zake zile ni mtu huyo huyo, kwa sababu unauliza swali pale juu, je, haya majina yaliyopo hapo juu yanawakilisha mtu huyo huyo? Ukisema sio, manake ni kwamba akaunti yako unaweza kuitia kwenye risk. Kwa hiyo huyu tulijibu ndio na tukaeleza kwamba huyu alikosea kujaza taarifa wakati wa kujaza fomu ya KYC, lakini majina yake yaliyopo kwenye akaunti ya Pi na kitambulisho chake yapo sawa. Kwa hiyo tunaomba kwamba muithibitishe akaunti kwa kutumia nini? Majina yaliyopo kwenye kitambulisho chake. Kwa hiyo baada ya hapo una submit.
Unaandika tu, maanake maneno machache ambayo kwamba asizidi herufi 200. Kwa hiyo baada ya hapo ukisha kusubmit, wewe umemaliza, unasubiri majibu. Once kwa timu watakapopitia na kuweza kujiridhisha kwamba ni kweli akaunti hii kutokana na maelezo yaliyowekwa yapo sawa, basi una akaunti yako itapita na utakuja kuona imebadilika kuwa kijani. Hivyo ndio inavyotakiwa, na kila mtu anakuwa analetewa kutokana na nafasi yake. Wewe unaweza ukaletewa kwako na mwingine akaletewa kwa aina yake. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kusaidiana. Utakapopata changamoto kama hiyo, ukishakufungua mle ndani, kama haujui kujibu ujumbe, basi jaribu kuwasiliana na viongozi waweze kukusaidia, au tuma comment hapo chini tuweze kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kukusaidia. Tutakupa namba zetu, tutawasiliana, utatutumia taarifa zako tujue changamoto yako ni ipi, na tutakuuliza maswali kwa ajili ya kutaka kukusaidia.